Mwenzangu Lugano pia amepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa idara ya habari ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally kuhusiana na kujitokeza kwa mashabiki wachache katika uwanja wa Uhuru, lakini pia kuhusiana na mchezaji swala la mchezaji Peter Banda nalo limefikia wapi, kwa sababu Simba tayari wana golikipa mpya na inasemekana ndo amekuja kuziba ama ameingia kuziba nafasi ya mchezaji Peter Banda.
Nafasi wachezaji wakubwa kama wale wakikosa nafasi kama zile, lakini yote kwa yote ni bahati yao. Muhimu ni kwamba Simba yetu ambayo wana Simba tunaitaka leo tumeiona, na ushindi mwingine mzuri, magoli mawili, alama tatu, mdogo mdogo tunaondoka.
Ahmed Ally, inaonekana mashabiki wa Simba Dar es Salaam hawana hamu kuiona timu yao uwanjani. Tumeona uwanja ni mweupe kabisa na ni mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukichezwa Dar es Salaam. Kwa upande wenu kama viongozi wa Simba, ili mnapokeaje kwa namna hiyo?
Ni utamaduni ambao uko miaka mingi. Mechi hizi za kawaida ambazo hazina majina makubwa, watu wake wanaingia huwa ni wa kiwango hiki hiki kwa miaka mingi. Tunachojaribu kufanya ni kuendelea kuhamasisha na kuwaomba watu waje viwanjani zaidi. Na Simba tunataka kutengeneza utamaduni wa kisasa wa watu kuja wingi uwanjani bila kuangalia ugumu ama ukubwa wa mechi. Na mashabiki hao tunao kwa sababu wanajaa kwenye Simba Day, wanakuja kwenye Simba na Simba na Yanga. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kuwahamasisha zaidi, kuwavutia zaidi, kutengeneza mazingira rafiki zaidi kwa upande wao ili waje uwanjani. Tunataka tufikie level za wenzetu za kila mechi inakuwa ni full house. Hatuwezi kuwa full house, lakini at least kuwa na namba nzuri ya mashabiki.
Kwa maana hiyo mshaanza kuumiza vichwa ndani ya Simba kuona namna gani ya kuwaweta wachezaji viwanjani.
Yes, kikubwa ni kujikita zaidi kwenye promotions, kuwafikia watu na kuzungumza nao, lakini ukubwa zaidi ni timu kuendelea kufanya vizuri. Kama timu ikiendelea kufanya vizuri, watu watavutika. Sasa ukichanganya vitu hivi viwili, timu kufanya vizuri plus promotions kutoka kwenye idara yetu, manake tutaongeza idadi ya watu uwanjani.
Kuna taarifa pia kuhusiana na Banda. Banda yuko wapi?
Taarifa za Banda tutajulishwa baada ya muda mfupi. Viongozi wanamalizia taratibu za mwisho za kimkataba. Baada ya hapo taarifa yake itatoka hadharani.
Unamaanisha taarifa za kuachana naye sasa?
Taarifa za Banda za kuachana naye, za kubaki naye, lakini taarifa ya Banda itatolewa punde tu baada ya mazungumzo ya kimkataba kukamilika.
Inasemekana pia kuna timu ambayo kwa maana ya Ufaransa inamtaka mchezaji huyo aende huko, namtaka mpeleke pia kwa mkopo Afrika Kusini. Ipi ni ya kweli kati ya hizo taarifa mbili?
Wewe bwana Lugano Israel, shikilia hapo hapo ya kwamba taarifa kuhusiana na Peter Banda itatolewa.
Naam, hiyo ni taarifa ya Simba wenyewe wanasema kwamba